Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana TV pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante kwa kuwa mwanafamilia kwa kufuatilia yale matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea hapa kupitia Gangana Infoz Channel. Bana, leo katika pitapita zangu kupitia mitandao ya kijamii nakutana na taarifa ambayo inazungumza kwamba Makalla mabasi takriban 200 mwendokasi kuanza kazi Mbagala Desemba mwaka huu, mwaka 2024. Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, wakati katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla akisema kuna mabasi takriban 200 endayo haraka yanayotarajiwa kuanza kazi katika barabara ya Mbagala. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, Daktari Asumani Kihamia amesema hayo ni maelekezo ya serikali. Makalla ameeleza hayo jana Alhamis Agosti 29 mwaka 2024 akihutubia wananchi wa Mbagala katika mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa Maturubai wilayani Temeke baada ya kufanya ziara ya siku takriban 10 katika wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Hii miundombinu ya barabara imekamilika muda mrefu tangu nikiwa mkuu wa mkoa wa hapa Dar es Salaam. Nimefuatilia, niseme nisiseme, mwenezi wenu nina habari, nimefuatilia na wamenihakikishia wapo katika hatua ya mwisho kuleta mabasi takribani 200 Desemba mwaka huu. Ilianza kufanya kazi, amesema Amos Makalla. Ameongeza kuwa chama hicho tawala kimezungumza na serikali kuhusu mwenendo wa mradi huo na kuhakikisha kuwa utaanza Disemba kwa mabasi yapatayo 200 ya kuanzia, akiwataka watumiaji wa barabara hizo kuwa watulivu. Hata hivyo, Mwananchi ilipomtafuta Daktari Kihamia na kumuuliza kuhusu kauli hiyo, amesema kwa kuwa imetolewa na kiongozi wa juu wa CCM ndiyo maelekezo ya serikali. Kilichoelezwa na Makalla ndiyo maelekezo ya serikali, hawezi kuongeza kitu kisicho kuwepo kupitia taarifa hiyo hapo. Mei 4 mwaka 2024 mwaka huu, kamati ya kudumu ya bunge ya TAMISEMI iligomea wakala wa mabasi endayo haraka DART iliyotaka kuanza huduma katika barabara Mbagala Kilwa ifikapo Februari 2025, lakini kamati hiyo ilikataa ikisema ni mbali mno. Kamati hiyo iliwataka DART ihakikishe mradi huo uanze mwaka huu kwa ujenzi wa miundombinu yake ulishakamilika kwa asilimia takriban 98.9 kwa mujibu wa bosi wa taasisi hiyo. Daktari Kihamia aliyewaambia wajumbe wa kamati kwamba wanamsubiri mzabuni kuleta mabasi hayo. Katika hatua nyingine, Makalla ameitaka TAMISEMI na wakala wa barabara Tanzania TANROADS kukaa meza moja na kuangalia namna ya kumaliza changamoto ya vibanda ili mradi wa mabasi ya mwendokasi uanze kazi yake. Wote ni serikali, naomba mkae pamoja, mzungumze, mmalize mgogoro ili mwendokasi ukianza pachangamke na watu wafanye biashara, amesema Amos Makalla ambaye ni mlezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Kada wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mchungaji Peter Msigwa amewataka wakazi wa Dar es Salaam kukiunga mkono CCM akisema kimejipambanua kuwaletea maendeleo tofauti na vyama vingine. Nilipotea kwenda Chadema, sasa na nyinyi wananchi sitaki mpotee kwa kujiunga na vyama vya upinzani, amesema Mchungaji Msigwa. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa inayojumuisha mikoa ya Mbeya, Njombe, Iringa, Songwe na Rukwa. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, ikizungumzia kuhusiana na mradi mkubwa, mradi wa mabasi yaendayo kasi kupitia mitaa ya Mbagala. Kama ni mmoja wa wale ambao wanatumia barabara ya Mbagala, utaona kuna ujenzi ambao bado unaendelea kuhusiana na ujenzi wa mabasi ya mwendokasi ambao unatarajiwa kuanza Disemba mwaka huu kwa mujibu wa Amos Makalla, ambapo alikuwa na mkutano na wananchi kupitia maeneo ya Mbagala.
Bana, hii ni jambo kubwa ambalo linaendelea kufanya kusambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Tuko na sio mbaya tukusogezea hapa. Endelea kufuatilia Gangana Info Channel for more details kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii, tutakusogezea hapa kupitia Gangana Info Channel.